God is looking for the true worshipers who will worship him in truth and in spirit. Are you one of them? If yes, then let's worship the Lord in all our innermost being, Him who has forgiven all our sins and healed all our diseases. He has redeemed our life from the pit and grant us with the love and compassion, who satisfy our desires with good things. Friends, it is good thing to worship the Lord who makes us to be who we are. If you have any reason to worship him, then join us now together as we bow in his presence, as we worship him, the King of Kings. Worship him, worship him, worship him. Lift him up.
We worship you, O Lord our God.
Nawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Habari ya asubuhi. Ni matumaini yangu kwamba mko salama katika jina la Yesu Kristo. Nimewamiss muda mrefu sana na nashukuru Bwana ni kwa sababu ametupa kibali hii, na hata pia naweza nikakufikia popote ulipo katika jina la Yesu Kristo. Karibu sana kwa ujumbe wa siku ya leo na asubuhi ya leo, ile ambayo Bwana amekwisha kuandaa kwa sababu yetu. Kwa msimu huu tunaenda kutembea na tunaenda kujifunza neno la Bwana kutoka katika kitabu cha Waefeso. Waefeso ni kitabu mzuri sana kwa maisha ya kila Mkristo. Kwa hivyo hata kabla sijaenda nitakuwa nikisoma polepole, nikieleza polepole. Kwa hivyo wacha tuombe alafu tusettle katika neno la Bwana tunapoingia ndani na kuicheua kwa jina la Yesu Kristo. Inamisha kichwa chako na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni, tunatukuza jina lako, tunakuhimidi Bwana mabwana. Wewe Mungu unatenda mambo ya ajabu makubwa ambayo Bwana hata mwanadamu yeyote yule hawezi kuyafikiria. E Mtakatifu, Biblia inatuambia unatuwazia mawazo mema kila mara. Na hivyo basi Bwana mabwana, kufikia penye tumefika, wewe ni Ebeneza, wewe ni Jehova. Asante kwa sababu ya kila mmoja wetu. Asante kwa sababu ya mama huyu ameketi chini kukusikiza. Asante kwa sababu ya mzee huyu na hata watoto hawa, vijana hawa wote ninawakabidhi mikononi mwako, wameketi kukusikiza Bwana mabwana. Bwana, nena pamoja na mioyo zao, wakasikie kutiwa moyo kukua ndani mwako. Asante Mungu wetu kwa sababu wewe ni mwaminifu. Ninapoileta neno lako Bwana, nitumie jinsi unavyohitaji ujumbe huu ukawafikie. Na yeyote yule ambaye ajisikii vizuri, na hata wakati naendelea na neno lako, waacha uponyaji wako ukawafikie popote walipo kwa utukufu wa jina lako. Maana katika haya yote Bwana ni mapenzi yako yatendeke. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amina, amina. Karibu sana katika jina la Yesu. Maandiko haya katika kitabu cha Waefeso, Waefeso ni waraka, yani barua ambayo iliandikwa na Paulo. Paulo anaandika waraka huu akiwa gerezani. Kama vile watu wengi wanaweza kuwa gerezani na wakapoteza muda wao gerezani, Paulo aliandika ujumbe huu yeye akiwa huko gerezani, na hakutaka kupoteza muda. Na si ujumbe huu wa Waefeso peke yake, aliandika Timotheo, wa Filipi na vitabu nyingi tu kabisa aliandika akiwa gerezani. Na hata wakati anapitia majaribu mengi kabisa, Paulo angali anakumbuka na anasema, nitatia watu moyo katika wakati huo na katika jina la Yesu. Labda niseme kwa wakati huu, labda wakati sisi naye tuko katika hali ya corona, quarantine inaendelea kila mahali, lakini unatakana kutiwa moyo. Na ndio maana badala ya kuandikia barua kwa mkono, ninakutumia ujumbe huu na hata jinsi inavyokufikia katika jina la Yesu. Na hivyo Bwana anaendelea kusaidia katika neema yake takatifu. Wakati Paulo alikuwa anaiandika ujumbe huu, unaposoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume 18, unapoanzia mstari wa 19 ukielekea na hata hadi 21, unapata Paulo Alikuwa akisafirishwa kwa ajili sasa ya matega nyara ambayo ametegwa. Na wakati alikuwa akisafirishwa alipitishwa mahali katika eneo hii ambayo ni ya Efeso. Mahali hapa, mahali pa Efeso ni mahali fulani ambayo ilikuwa ni nzuri kabisa katika kibiashara. Barabara zilikuwa zinatoka upande huu, zingine zinaenda huku, ingine inaenda huku, yani ni karibu kwa junction, na kwa hivyo watu wengi waliishi hapo kwa pamoja, na ilikuwa ni mahali penye watu wengi, biashara nyingi ilifanyika hapo. Kwa hivyo wakati Paulo alifika hapo, ilikuwa ni senda mzuri sana ya Paulo kuhudumu. Na hapo wakati Paulo alikuwa akihudumu, baadaye akaondoka. Lakini ikawa wakati hawa watu wamekuwa Wakristo, walifika mahali wakasahau kwamba wao ni Wakristo. Walifika mahali wakasahau tabia zao kama Mkristo, wakasahau mienendo yao kama watu wa Mungu. Na baada ya wao kusahau, tunaangalia katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Yohana aliwaandikia Ufunuo akiwakumbusha kwa uchungu. Hebu nikusomee Yohana, Ufunuo wa Yohana 2 mstari wa kwanza hadi mstari wa 5. Acha nisome. Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika. Efeso ambalo tunaizungumzia, andika. Haya ndiyo anenayo yeye aliye azishikae hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Ninayajua matendo yako. Anasema, ninayajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno moja moja juu yako, ya kwamba umeacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulianguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu. Yohana anaandikia wao na anawaambia hasa habari hii, na anaambia hawa kanisa la Efeso, kumbuka mahali mliangukia. Nyinyi mlikuwa watu wazuri, hata mambo mazuri nasikia kuhusu nyinyi, ushuhuda mzuri nasikia kuhusu nyinyi, lakini mlifika mahali mkaanguka. Sijui ni nini ilitokea kwenu, mkafika mahali mkaanguka, mkatoka katika ile upendo mliokuwa nayo. Na sasa anawaambia kumbukeni penye mliangukia na mkatubu, mkarejee kwa upendo wenu uliokuwa wa kwanza. Si hata kuna wakati wewe kama Mkristo, kuna wakati huwa unaanguka katika kiroho. Kuna wakati mwingine unashuka chini kabisa, hata hautaki kwenda kanisani, unaamua tu acha leo nilale, naamua tu acha leo nipumzike. Si kuna wakati kama huo? Kuna upendo uliokuwa wa kwanza, watu hutoka hapo. Na Biblia imesema katika Yohana waraka, katika Revelation, Ufunuo wa Yohana, Yohana amewaandikia na anasema kumbukeni penye mliangukia, tubu na urejee. Kwa hivyo waraka wa Waefeso, Paulo anaifafanua kwa upana kabisa jinsi sisi kama Wakristo tunahitajika kusimama wima na kukumbuka yale ambayo Yesu Kristo alitenda kwa sababu yetu. Unaposoma mlango wa kwanza, mlango wa pili na mlango wa tatu, inatupatia nafasi yetu katika mbingu, nafasi yetu katika Kristo. Na hiyo ndio lengo ya siku ya leo, nafasi yetu katika ufalme. Kwa hivyo inatupatia hiyo nafasi mzuri, hiyo sisi tuweze kujua nafasi gani tuko nayo katika ufalme wa mbinguni. Hiyo ni wa chapter 1, chapter 2 na chapter 3. Alafu ukienda chapter 4, 5 na 6 inaongelea kuhusiana na sasa, kwa sababu ya nafasi ya kile ambacho Yesu alikutendea, sasa ingia katika matendo, yatende haya ambayo yanakupasa wewe uyatende katika ufalme wa mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo Paulo anatuandikia ujumbe huu. Na angalia, tuanze moja kwa moja mstari wa kwanza katika Waefeso mlango wa kwanza mstari wa kwanza, anasema Paulo mtume wa Kristo Yesu. Paulo anajieleza na anasema ni Paulo, ni yeye mwandishi. Ameanza na kujitambulisha na kusema Paulo. Baada ya hiyo anajitambulisha na kusema mtume wake Yesu Kristo. Hebu nikuulize, wewe ni mtume wa nani? Wewe ni mtumishi wa nani? Umejipataje katika uokovu? Umejipataje umeokoka? Hebu jiulize, ama umejipataje wewe ni mwimbaji? Umejipataje wewe ni mhubiri? Umejipataje wewe ni mshirika kanisani? Paulo anatuandikia hapa kwa waraka huu na anasema mtume wa Kristo, na anasema kwa mapenzi ya Mungu. Kuna watu ambao wameingia katika huduma lakini si kwa mapenzi ya Mungu. Wameingia kwa huduma kwa sababu wazazi wao, ndugu zao, watu wa jamii yao waliwaelekeza, ingieni huku, huku ni kuzuri. Ama marafiki waliwaambia, ingieni kwa huduma, huduma ni kuzuri. Nakwambia kuna wakati mwingine huduma inakuwa mzigo mzito hata waweza kukimbia. Tumewaona wachungaji wengi, tumewasikia, na hata walioacha kondoo na walioacha washirika wakakimbia, wakaachana na huduma. Ni kwa sababu gani? Huduma iko na challenges zake. Lakini kama umeitwa na Bwana, wewe unakuwa shujaa na ungali utaendelea. Nakumbuka wakati mmoja pia mimi katika huduma nilifika mahali ikawa mzito, nikasema Mungu, ni afadhali singekuwa mchungaji, afadhali hata nitoroke. Lakini Bwana akaniita na akanikumbusha, akaniambia haiwezekani. Na hapo akanitumia mstari ambayo ilinitia moyo sana katika jina la Yesu Kristo, na akanirejesha na akanitia moyo kuendelea katika huduma hii. Wakati mwingine hata wewe ambaye ni mwimbaji unaimba, wakati mwingine unasema hata leo mimi sitaenda niimbe huko kwa kanisa, lakini baadaye unajipata Bwana ananena na wewe, anakwambia nenda tu huko, ujue hiyo ni mwito Bwana amekuita na ameweka hiyo seal ndani yako, ameweka hiyo muhuri ndani yako. Ndio maana Paulo anasema yeye ni mtume wa Mungu kwa mapenzi ya Mungu, si mapenzi ya wanadamu. Chochote ambacho wewe unakifanya, wacha iwe ni kwa mapenzi ya Mungu. Usifanye vitu kuwapendeza wanadamu. Usifanye vitu upendeze mimi mchungaji. Usifanye vitu kupendeza kanisa. Usifanye chochote uko kanisani kufanya mapenzi ya Mungu aliyekuita. Bwana asifiwe. Kwa hivyo chochote ambayo wewe utaweza uishikilie kwa upendo na kuifanya, ifanye kwa moyo wako wote, kwa upendo wake Mwenyezi Mungu. Anaendelea na kusema anaendelea akisema kwa watakatifu walioko Efeso. Anatoa na anasema barua hii ninawaandikia watakatifu. Watakatifu in quote, kwa lugha ya Kiingereza quote inakuwa kama saints. Yaani watakatifu, umewahi kusikia kama Wakatoliki wakisema the Saint Peter ama Saint Paul. Kwa hivyo hiyo saint si mimi sichukui katika mtazamo huo, lakini mtazamo ambayo Biblia inasema hapa inaandikia waamini, wale ambao wanamwamini Yesu Kristo, wale ambao wanampenda Yesu Kristo, anawaweka wanakuwa watakatifu. Yes, hata mimi waweza kuniita mtakatifu Stanley, lakini sisemi kwamba mimi ni mtakatifu pure righteous. Niko ninasema kwamba mimi Kristo aliye ndani yangu ananifanya kuishi kulingana na mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Ananiweka niishi kulingana na mapenzi yake. Ndio maana hata nikifa leo nina uhakika ya uzima wa milele. Tangu nilipompokea yeye nina uhakika ya uzima wa milele. Kwa sababu gani? Yesu yu pamoja nami na anaishi ndani yangu katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo hao ndio Paulo anaita watakatifu walioko Efeso. Kama hupendi kutumia jina watakatifu ama saint, okay, kuna ingine hapo mbele inasema basi walioamini Kristo Yesu. Kama hutaki saint, wacha tumie walioamini katika Kristo Yesu. Hao ndio yeye anaelekeza na anawaandikia habari hii. Walio wapi? Efeso. Huko katika jina la Yesu Kristo. Mstari wa pili anasema neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba wetu Yesu Kristo na Bwana wetu. Anasema neema na iwe pamoja nanyi. Neema ni vitu ambayo wewe haustahili kupata, lakini umeipata. Ni vitu ambayo ilikuwa, yani ni chochote ambacho umeipata ambacho haukustahili, inaitwa neema. Kwa hivyo anaanza na kusema katika salamu hii, ni salamu. Wakati anawasalimu akiwaambia neema ya Bwana iwe nawe, neema ya Mungu iwe pamoja na wewe. Na baada ya hiyo anasema na Amani. Kwa hivyo ni neema na amani. Mbona alianza na neema badala ya kuanza na amani iwe nanyi? Ni kwa sababu ya kile ambacho anaandika na kile ambacho Biblia imetuandikia ni kwamba hatustahili, lakini ni kwa neema ya Bwana, ni kwa ajili ya kile Bwana amekwisha kuifanya katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Baada ya hiyo anasema katika mstari wa 3, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema katika maandiko haya, na hii mstari wa 3 ni ya maana kabisa, maana ni msingi katika kitabu hiki, hii kitabu yote ya Waefeso. Kwa hivyo hii mstari wa 3 nitakuuliza next week uwe umekariri. Kwa hivyo enda kariri mstari huu wa 3, Waefeso 1 mstari wa 3, enda ishikilie vizuri kabisa, ikariri. Kuna wengine nitakuwa nikiwaita kutoka kwa makikundi yenu, mnakuja mnasimama hapa na mnaikariri. Kwa hivyo ifanyie zoezi, ifanyie zoezi, iingie ndani yako. Nitakupatia nafasi ukuje uikariri katika jina la Yesu Kristo. Na anasema katika mstari wa 3, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Yaani atukuzwe Baba aliyetubariki. Nafasi yangu katika Kristo ni kwamba nimebarikiwa. Haleluya. Nafasi yangu katika Kristo nimebarikiwa, na kubarikiwa kwangu ni kubarikiwa ya kiroho. Usione labda sina gari, sina nyumba nzuri, sina mavazi mazuri, ukafikiria hiyo ndio kubarikiwa. Kuna kubarikiwa ambaye iko rohoni na ndiyo Bwana anarifaa katika jina la Yesu. Na ndio maana imeandikwa hapa tumebarikiwa, na hata mbinguni imewekwa seal, tumebarikiwa. Kama umebarikiwa sema nimebarikiwa. Mimi ni mbarikiwa wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo ukiniona popote napita, ukiniona popote niko, ujue nimebarikiwa. Na hiyo ndiyo ombi langu pia kwako, uwe mbarikiwa wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Bwana iwe juu yako, baraka usiyostahili iwe juu yako, nguvu za Bwana usiyostahili iwe juu yako, na amani yake iwe juu yako. Uwe mbarikiwa wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Amen. Na ndio maana nilikwambia kitabu cha Waefeso ni kitabu ambaye tutaogelea, kitabu nzuri kabisa ya baraka katika maisha yetu. Kwa hivyo sisi tumebarikiwa na Bwana. Twende mstari wa 4. Kwa hivyo kama unaandika, andika hiyo point ya kwanza, nimebarikiwa ndani ya Bwana. Pole, twende mstari wa 4. Mstari wa 4 inasema hivi: kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika upendo. Biblia inatuambia kwamba yeye alituchagua. Yaani kubarikiwa kwetu sio kwa sababu yetu wenyewe. Ndio maana nilisema ni neema, si kwa sababu yetu wenyewe, ni baraka ambayo yeye Mungu amekwisha kuchagua, ametuchagua sisi tubarikiwe. Haleluya! Bwana amekuchagua uwe na mali ulio nayo. Bwana amekuchagua uwe na kipawa ulio nayo. Bwana amekuchagua na yeye mwenyewe akasema uwe chinzi ulivyo, na ndio maana ameachilia baraka hiyo juu yako katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo ni Bwana amekuchagua, ni Bwana anakuita wewe ni mbarikiwa. Haleluya! Na kama Bwana atasema mimi ni mbarikiwa, nani atakanusha? Angalia mwenzako, nani atakanusha? Hakuna mtu atakanusha. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu atakanusha. Kwa sababu ya nini? Wewe ni mbarikiwa wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia kwamba yeye ndiye aliyetuchagua. Unaweza kuwa umekaa na mtu mwenye hujui hatima yake na kana namna gani. Bwana amemchagua. Bwana anampeleka sehemu nyingine katika jina la Yesu Kristo. Usimwangalie tu hivi ukamdharau.
Yeye ni mchaguliwa wa Bwana na anasonga mbele kwa utukufu wa Bwana katika jina la Yesu. Kwa hivyo tembea kama aliyechaguliwa na Bwana, shika kama mtu mwenye amechaguliwa na Bwana na kusema mimi nimechaguliwa, mimi niko nyumbani mwa Bwana na niko sawa katika jina la Yesu Kristo. Twende mstari wa 5. Biblia inasema katika mstari wa 5, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wana kwa ajili ya Kristo Yesu, sawa sawa na uradhi wa mapenzi yake. Biblia inasema ili tufanywe wana, yaani kuchaguliwa kwetu, position yetu, nafasi yetu katika ufalme wa mbinguni ni ili tufanywe wana wa Mungu. Haleluya! Mimi ni mwana wa Mungu, na wewe? Mimi ni mwana wa Mungu, sisi ni wana wa Mungu. Na ndio maana Biblia inasema hapa, katika mambo hatukustahili, lakini katika uchaguzi wake yeye ametuweka tuwe wana wa Mungu kwa ufalme wa Mungu. Kwa hivyo unapotembea, usitembee kama mtu wa lugha yetu ya lugha ya wajomba wangu walikuwa wanasema mbeho. Yaani usitembee kama mtu wa mbeho, ni usitembee kama mtu wa omba omba, usitembee kama mtu wa kono kono. We tembea kama mtu ambaye uko strong. Tembea kama mtu ambaye unajua wewe ni mchaguliwa wa Bwana. Na unapomuita Bwana anasema niiteni, nami nitaitika, nami nitawaonyesha mambo makubwa ambayo hamjayaona. Tembea kama huyo mtu mwenye shujaa mbele za Bwana katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Biblia inasema yeye ametuchagua sisi kuwa wana wake. Sisi ni watoto wake kwa ufalme wake katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo Paulo anatukumbusha habari hii. Mstari wa 7, angalia vile Biblia inasema, katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, msamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Biblia inasema tunao ukombozi wetu. Kwa hivyo ukombozi ni kumaanisha kile tulikuwa tumepoteza sasa tunaipata, tunairudisha tena. Hiyo ndio maana ya ukombozi. Yaani komboa, ilikuwa imepotea lakini sasa ikomboe. Mwaona watu wenye wanacheza hii mambo ya sport pesa, huwa wanacheza wakicheza wanataka wafate pesa, wafate pesa, waifate, wakitaka warudishe pesa yao, na ndio maana inaendelea kuenda kabisa. Mwishowe wanakuwa addicted hivyo. Kukomboa, nataka uchukulie kama hiyo, anataka kuikomboa lakini anaendelea kupoteza. Hiyo si ukombozi clear kama yenye Biblia inatuambia hapa. Kile ambacho Biblia inatuambia hapa ni yenye Yesu amekuja akakomboa ile uhusiano tuliopoteza tukiwa katika bustani ya Edeni. Tulipotenda dhambi, tukapungukiwa na utukufu wa Mungu, tukatoweka uweponi wa Mungu, na Mungu akasema nitaleta Yesu Kristo ambaye atakuja kuwakomboa, ambaye atakuja kurejesha hiyo uhusiano. Kwa hivyo Yesu alipokuja akarejesha hiyo uhusiano, na hadi wa leo tunashuhudia hiyo. Hiyo ndio ukombozi ambayo alirejesha, na tuko naye, tunafurahi na yeye, tunasonga mbele pamoja na yeye kwa utukufu wake Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe ni mchaguliwa wa Bwana, wewe ni mbarikiwa wa Bwana, wewe ni mtoto wa Bwana, na wewe umekombolewa na Bwana. Haleluya. Tuendelee mbele katika jina la Yesu Kristo kwa utukufu wake. Mstari wa 9. Biblia inatuambia katika mstari wa 9, akisha kutujulisha siri ya mapenzi yake sawa sawa na uradhi wake aliyokusudia katika yeye huyo. Now, Biblia hapa hivi inatuambia ati ya kwamba akisha kutujulisha siri ya mapenzi yake. Siri ambayo Paulo anaiongelea hapa, ukumbuke sisi hatukustahili. Kama vile nimesema ni neema, hatukustahili. Lakini Paulo wakati anaiandika anasema Mungu ameifunua kwetu sisi na amemfunulia Paulo ili iwe wazi. Ni nini hii ndio yenye Paulo amefunuliwa ili iwe wazi, ambayo ilikuwa ni siri? Wana wa Israeli walikuwa wanajua wokovu ni wao. Mesia akija, Mesia ni kwa ajili yao. Kwa hivyo ilikuwa ni kwa context yao. Lakini wakati Yesu alikuja na akawa pamoja na wao, aka extend mpaka na kwetu. Na wakati anatuma Paulo, Sasa ametuma Paulo kwa watu wote wafanyike wana wa Mungu. Yohana 3:16 inasema kila aaminie atapata asipotee bali awe na uzima wa milele. Yamaanisha nini? Yeyote ambaye sasa anamwamini Mungu anafanyika mwana wa Mungu. Na ndio maana anasema hiyo siri ambayo wana wa Israeli hawakuwa wanaijua sasa imefunuliwa wazi, waijue katika jina la Yesu Kristo. Na hadi wa leo tuna furaha kwa sababu ametufanya mwana ambaye tunajua ya kwamba ni yeye, ni kwa mapenzi yake yeye, ni kwa nguvu zake yeye, tuko jinsi tulivyo kwa utukufu wake katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunapoishi, ninaishi kama mtu ambaye ninajua urithi wangu uko katika Kristo, nafasi yangu iko katika yeye aliyeniumba, na mimi niko ninatembea katika yeye, na kwa matendo yake kuna mambo makubwa ambaye ameitenda katika maisha yangu. Mimi ninatembea nikijua nimebarikiwa, ninaelekeza ninapomalizia nikwambie, ninatembea nikijua mimi ni mbarikiwa wa Bwana. Ninatembea nikijua mimi nimechaguliwa na Bwana, si kwa sababu yangu. Kumbuke hii ni nafasi yangu katika ufalme wa mbinguni. Ni mimi nimejijua katika ufalme wa mbinguni. Natembea nikijua alikufa kwa sababu yangu, kwa hivyo alinikomboa mimi ili uhusiano wangu na yeye iwe thabiti katika jina la Yesu. Ninatembea nikijua ati ya kwamba ni yeye ndio mwokozi wa maisha yangu, sio kwa bidii yangu mwenyewe Bwana, sio kwa nguvu zangu mwenyewe, lakini ni kwa neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Ni yeye Mungu ametubariki sisi. Ni yeye Mungu ana makusudi na maisha yetu. Ni yeye Mungu ambaye anatujua mbele na hata nyuma. Ni yeye Mungu ambaye anajua kila kitu mwanzo hadi mwisho. Kwa hivyo kile ambacho nitakuomba ni kwamba tembea, soma waraka huu wa Waefeso, rudia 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 rudia. Tukikutana na wewe ama unaweza niandikia message unitafute, uniambie pastor, nilisoma mahali fulani na hata sikuelewa. Rudia rudia, nami ni wakati nitakuwa ninaieleza wewe, tunabarikiwa kwa pamoja kama vile ninavyobarikiwa katika jina la Yesu. Na ndio maana Biblia inatuambia kwamba sisi tujue position yetu. Kuna wakati mmoja ninapomalizia katika story hii nikueleze, kuna wakati mmoja maaskari walishika mtoto wa mkubwa wa mheshimiwa bila wao kujua, kwa sababu alichukua gari na kuanza kudrive gari kwa barabara, gari ya baba yake bila license, na anaanza kugonga gonga vitu huko. Maaskari wakamshika bila wao kutarajia wameshika nani. Na wakati walimshika wakampeleka gorogoroni, wakawa wanamfunga huko, wanamtesa huko, wanamsumbua huko, na hali inakuwa mbaya, wakati mgumu kwa mtoto huko. Na mtoto akaamua kusema, mtoto tuache tupigie baba yako, patie namba. Mtoto mwenyewe akasema nimpeni namba mimi mwenyewe nipigie baba. Kwa hivyo wakampea simu, akachukua simu akaponyeza, na akawa anapigia baba yake simu na kuambia, baba, nimeshikwa, nimeenda na gari kwa barabara na nimeshikwa, niko mahali fulani. Wakati aliambia baba yake hivyo, kile ambacho kilifanyika ni kwamba baba alikuja haraka sana. Na alipokuja akaenda kwake akaangalia, akaona hakuna gari lake. Kumbe kijana amesema ukweli, gari ilishaenda na amegongesha huko na wamemshika. Kwa hivyo baba akiwa nyumbani akapiga tu simu. Sasa ukumbuke ni mheshimiwa. Akapiga tu simu kwa police station na kusema, nyinyi mumeshika mtoto yangu, kwa hivyo achilieni yeye haraka sana. Alipopiga simu hivyo na OCS kusikia kwamba mmeshika mtoto ya mheshimiwa, ilibidi wafungue. Mbona wewe haukutuambia wewe ni mtoto wa mheshimiwa? Mbona unatuletea shida yote? Unataka sisi tupoteze kazi? Ikawa mambo imekuwa ngumu kwao kabisa. Na wakamwachilia, wakamwambia, wakampembeleza vizuri, enda nyumbani vizuri, na wakamsaidia kudrive hiyo gari na kupeleka nyumbani. Kwa sababu ya nini? Position. Mtoto alijua position yake. Mimi ni nani? Siwezi lala hapa gorogoroni, siwezi lala hapa jela. Position yako ukijua kwa Kristo, shetani hawezi kuchezea. Amen. Shetani hawezi kucheza mchezo wako. Akikuona hivi anajua huyu Ni nyota ya kuotea mbali ama moto wa kuotea mbali. Na hiyo ndio maombi yangu kwako. Bwana atembee pamoja na wewe, akusababishe ujue position yako, na chochote ambacho unakifanya Bwana akuonekanie, Bwana akuongoze, na mambo yatakuwa sambamba na wewe, kwa sababu position yako ndani ya Kristo ni kubwa katika jina la Yesu Kristo. Labda uko hapo na unasema mimi sina uhusiano wangu na Kristo, sijui itakuwa namna gani, maana sijawahi okoka, itakuwaje? Haujachelewa. As long as wewe ungali mzima, haujachelewa. Nataka kukuombea ili kwamba Bwana akuwe mwokozi wa maisha yako, akuongoze na wewe naye ufurahie baraka hii ya ufalme wa mbinguni. Tuombe katika jina la Yesu. Sema maneno haya: Bwana Yesu, ninakupa maisha yangu, uwe Bwana na mwokozi wangu siku zote za maisha yangu. Nisaidie kukujua wewe. Tembea pamoja nami. Kuanzia leo nimeokoka. Kwa jina la Yesu Kristo, amina. Nashukuru wewe ambaye umeomba maombi hayo. Nipigie simu, nitafute. Namba iko hapo kwa screen, nitafute. Na wakati unanitafuta tutakuwa pamoja, kanisa itakufikia na kila mmoja, au uangalie kwa Facebook, kwa YouTube na kwa Twitter, Kitale Community Chapel, utatafuta hata pia huko. Kila mahali ututafute, tutatembea pamoja na wewe, tutakuwa pamoja na wewe, na wewe utaendelea kubarikiwa na utajua nafasi yako katika ufalme wa mbinguni. Na kwa wewe ambaye ni Mkristo, umeokoka kitambo, lakini uliacha matendo iliyokuwa ya kwanza ukarejea nyuma, nami wacha nikuombee turejeshwe pamoja katika zizi ya ufalme wa mbinguni, na ukaendelee kuzaa matunda mema, ufurahie mambo ambayo nimefundisha kwa siku ya leo katika jina la Yesu. Baba, ninawakabidhi mikononi mwako. Hawa ni watoto wako uliowaita, ni wewe uliowachagua Bwana, ni wewe uliowabariki Mtakatifu, ni wewe uliowakomboa, ni wewe ambaye ulifunua siri hii ambayo ilikuwa imefichika kwa ajili yetu, ni wewe ambaye umesema sasa tuna urithi pamoja na wewe, e Mwenyezi Mungu. Ninawaombea neema yako e Mtakatifu, nawaombea nguvu zako na Roho yako Mtakatifu akawa pamoja na wao, akawaonekanie, akawaongoze, na kwa kila jambo wakawa washindi katika jina la Yesu. Yeye aliye mdhaifu amepokea uponyaji wake kwa jina la Yesu, nami nina declare amepona katika jina la Yesu. Yeye ambaye amekuwa na wakati mgumu, Bwana wa mabwana unamuonekania kwa sasa katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu Bwana, tushindanie, tunajua wewe ni mshindi, na hata wakati huu ambao ni wakati mgumu tunakutegemea Yesu, na tunajua hatutaaibika katika utukufu wako. Sifa na utukufu ni zako leo, sasa na hata milele, katika jina safi la Yesu Kristo tunaomba na hata kushukuru, amina. Mungu akubariki sana, Mungu akuinue na Mungu atembee pamoja na wewe siku zote za maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Baraka za Bwana. Amina. Shalom.
Oh, haleluya, tuimbe Hosana kwa Yahweh. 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 Kama umebarikiwa ni Mungu ni Yahweh. Haleluya, tuimbe Hosana kwa Yahweh. Hosana, Kwa Yahweh. Hosana, Kwa Yahweh. Hosana, Kwa Yahweh. Hosana, Kwa Yahweh. Haleluya, tusifu Hosana kwa Yahweh. Haleluya, tuimbe Hosana kwa Yahweh. Haleluya, tuimbe Hosana kwa Yahweh. Haleluya, tuimbe Hosana kwa Yahweh. Hosana, Kwa Yahweh. Hosana, Kwa Yahweh. Hosana, Kwa Yahweh. Hosana, Kwa Yahweh. Chirisamusa chiri timu Yesu mulongo safayo. Chirisamusa chiri timu Yesu mulongo safayo. Chirisamusa chiri timu Yesu Yesu mulongozi afaayo.